Nadhani utakuwa umejionea kila kitu kwa macho yako mawili. Kingine, unapaswa uwe makini sana, kwa maana kwenye hii dunia kuna vitu vinaendelea pia ni vya kigeni, na umakini wako unatakiwa uongeze, kwa maana upo ndani ya kazi yangu na sitaki kazi yangu iharibike kabisa. Na kila mtu unayekutana naye hutakiwi kumwamini, kwa maana kila binadamu ana roho yake na huwezi kumjua mzuri yupi na mbaya yupi kiupande wako. Pia yule umeona hapa hakuwa mtu mzuri kabisa kwenye maisha yako, alikuwa ni mtu mbaya na alikuwa na lengo la kukuua kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Pia nilikuwa nakutafuta nikwambie nimeshindwa kufanikisha kupata ile sufuria. Ila naomba unipe muda na kuahidi nitalitafuta na nitalipata na nitakurejeshea.
Najua kila kitu kinachoendelea, na hii kazi nimekuachia ili unisaidie, na yule Arafa ni mwanao na ndo anajua kila kitu kuhusu hii sufuria ilipo, na hii kazi mimi siwezi kuifanya, ndio maana nimekuachia wewe. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyosema.
Sawa. Nahofia juu ya maisha yako, hata nikupe msaada.
Mama, upo salama kweli?
Ndiyo mwanangu, ukwenda nyumbani?
Kwenda nyumbani kwa maana niko na wasiwasi mkubwa juu yako.
Twende nyumbani mwanangu.
Bwana Jibuti, mimi natoka mara moja na kuna sehemu naelekea, ila nahisi kwa muda huu Mama Arafa atakuwa yuko njiani, atakuwa anarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi natoka kama dakika 5 hivi naelekea dukani hapo, ila naomba usitoke kuelekea sehemu yoyote mpaka nitakaporudi.
Sawa bosi, mimi nitakusubiria hapa hapa, sitaenda sehemu nyingine yoyote, maana siwezi kutoka kwenda kwingine. Ila anachokuomba usichelewe kurudi, maana unajua hapa kwenyewe nimekufuata wewe.
Usijali, kama dakika 5 tu, nikishamaliza mambo yangu narudi faster tu hapa nyumbani.
Sawa.
Arafa, tunakaribia nyumbani. Naomba unisikilize kwa makini. Tukifika pale, babako akikuuliza maswali, usimjibu zaidi ya kumwambia kwamba baba, nilimsindikiza mama kwenye shughuli zake. Maswala ya umbea sitaki. Najua tu tukifika atatuuliza maswali, maana tumeondoka muda mrefu kweli na nyumba yake tumeiacha yenyewe. Usimwambie kitu zaidi ya kumwambia baba, nilimsindikiza mama kwenye shughuli zake. Umenielewa?
Mama, mbona amebadilika? Na kwa nini unanifundisha kuongea uongo?
Sikiza nikwambie, fanya kama ninavyokuambia. Hayo mengine nitakuelezea huko baadaye. Tumeelewana?
Sawa mama, mimi sitoweza kuongea chochote.
Ah, twende.
Hivi yule ni nani? Na kwa nini alihitaji kumuua yule mama? Kwa maana katika kazi yangu naona kumeshaingia hukumu sasa. Itabidi niongeze ulinzi juu yake. Bila hivyo sitaweza kufanikisha jambo langu lolote na kulipata sufuria. Kwa maana inaonyesha itakuwa yule ni mtu ambaye alikuwa na nia ya kumzuru.
Na endapo akishakuja kumzuru, basi mimi sitaweza kulipata sufuria tena. Itanibidi niweke ukaribu mkubwa sana na yule mama Arafa ili niweze kumchunga na niweze kumlinda mpaka nitakapoweza kufanikisha kulipata hilo sufuria. Na kingine, huyu mtoto Arafa anaonekana ana siri nzito sana, na hiyo siri ameficha yeye mwenyewe, ila kwa kuwa yule ni mama yake ataweza kumbana mpaka atajua kuwa hiyo sufuria ameiweka wapi. Ila kinachonilazimu kwa sasa, itabidi tu niwe na karibu naye kwa ajili ya kumlinda ili kazi yangu isije ikaharibika.
Afadhali nilivyokuona, kwa maana imekuwa kama bahati kwa upande wangu. Pia kingine, sikuweza kukupatia asante yako, ila asante sana kwa msaada ulionisaidia siku ile. Ila kingine, na matatizo, kwani na kijana wangu ana matatizo makubwa sana, kwa maana amekuwa mtu wa kuota ndoto za ajabu ajabu. Pia kuna mambo ya ajabu ambayo yanaendelea kwa upande wake. Pia nilikuwa naomba uweze kumsaidia.
Usijali kakaangu, kwa maana mimi nipo hapa kwa kuwasaidia binadamu, na kama walivyosema kwa ndugu yako na matatizo, usijali, mimi nitamsaidia. Yupo wapi kwani kwa sasa?
Yupo nyumbani kwa sasa, ila kama itakuwa vizuri pia na nafasi tunaweza tukaongozana. Ila kwa upande mwingine nilikosea sana kuto kuchukua namba zako za simu, ila kwa kuwa binadamu tunakutana, ila milima ikutani. Kwa hiyo nashukuru sana leo kukutana na wewe, na imani juu ya matatizo ya rafiki yangu unaweza ukamsaidia na ukamponyesha.
Usijali kakaangu, basi twende nikamwangalie.
Boss, Baba Rafa!
Wejibuti, shida nini kwani? Maana tangia tumefika hapa ni unaweseka tu. Tatizo nini kwani?
Hamna shemeji, hamna chochote kile.
Shemeji, niambie ukweli, una matatizo gani? Maana unaonekana uko sawa kabisa. Yaani uso wako una hofu. Nini shida?
Ujue shemeji, kipindi nimelala hapa nilikuwa naota ndoto moja ya kutisha sana. Na hiyo ndoto sijajua ina maana gani. Maana hiyo ndoto, sema tuachane na hayo. Si unajua ndoto hizi za kulala mchana zinakuwa hazina mpangilio. Karibu nyumbani kwako.
Ehe, vipi baba Arafa yupo?
Baba Rafa ametoka hapa sasa hivi. Alisema anaenda dukani. Naona mmepishana kidogo tu. Amesema anaenda dukani hatochelewa kurudi.
Haya shemeji yangu karibu. Si tuko ndani basi.
Hii ndoto ina maana gani? Na hii ndoto si ndo kama niliota mimi. Sasa naona inahamia kwa Baba Rafa. Hapana. Hapa kutakuwa kuna jambo hapa. Sio kweli. Nikifanya masiara nitamuingiza Baba Rafa matatizoni.
Kakaangu, Ningeomba utangulie, kisha mimi nitakuja. Maana nimepata na dharura. Kuna sehemu muhimu sana natakiwa niende. Kwa hiyo wewe tangulia. Mimi baada ya dakika kadhaa nitakuwa nishafika.
Sawa dadangu. Kwani kwangu napajua?
Ndiyo napafahamu. Ila naomba unisamee, maana nimekushtukiza. Ila wewe tangulia. Mimi baada ya dakika kadhaa nitakuwa nishafika.
Sawa dadangu. Ila nachokuomba usisahau kuja nyumbani. Kwa maana rafiki yangu ana matatizo makubwa sana. Pia wewe ndo msaada wake ambao utakayeweza kumsaidia. Kwa hiyo nakuomba sana dadangu usisahau kwa muda kuja nyumbani, ili tujue jinsi gani ya kumsaidia.
Usijali kakaangu. Sitochelewa. Nitakuja na naahidi nitamsaidia pia ndugu yako.
Sawa, nakutegemea.
Haya sawa. Kunzenza, nimeitikia wito wako. Na kabla sijafika hapa, nishajua hadi kitu ambacho unachotaka kuniambia. Zile nguvu nilizokupatia zina uwezo mkubwa sana. Sema kwa vile wewe maarifa yako madogo, ndio maana unazitumia vibaya zile nguvu. Na kitu ambacho usichokijua, ukiendelea kuzitumia vibaya hizo nguvu, zitakuja kukupoteza hadi uhai wako. Angalia sasa ulichokutana nacho. Hadi kuongea unashindwa. Wote ni upumbavu wako kwa kutumia hizo nguvu vibaya. Kwa sasa nina majukumu yangu. Pia kuna mahali naelekea. Tutakutana tena wakati mwingine.
Najua unashirikiana na mamangu ili uweze kufanikisha malengo yako na kulipata sufuria. Lakini kwa sasa hautoweza kulipata hilo sufuria, na hilo sufuria alipo.
Arafa, watu waliokuwa ndani ya hichi kijiji wanakufahamu kuwa wewe ni mtoto mdogo na haujui kitu chochote kile. Kumbe hawajui kuwa wewe ni mtoto mwenye uwezo mkubwa sana na kuna siri unaijua. Na kama ukihitaji nimwachie huru mamako, basi nataka umsaidie kulipata ile sufuria kisha mnirudishie. Lakini bila hivyo mimi vita yangu itaendelea kati ya mimi na wewe, na nitahakikisha nitakuua wewe na familia yako kiujumla. Na siwezi kuwa dadangu anaangamia kiholela holela wakati najua shida ipo wapi. Kwa hiyo kuwa makini sana na maneno ninayokupa. Naomba msaidie mamako kwenye kulipata hilo sufuria, na naamini kabisa kwa hilo sufuria wewe ndio unajua wapi lilipo.
Kwa kuwa umekuwa mbishi, hautaki kuolewa, basi nitakuua.
Halo mashabiki zetu ambao wapenzi na mnafuatilia tamthilia yetu ya Sufuria, ila tunahitaji kuambia kwamba kuna tamthilia mpya ambayo tumeanzisha katika Arafa Film. Kwa hiyo kama bado haujaitazama hiyo kazi, basi nenda katika Arafa Film utaikuta tamthilia nzuri ambayo inaitwa Maiti Yangu. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa tunapandisha katika Arafa Film, na sasa tumeshapandisha episode namba 1. Kwa hiyo tunahitaji sapota yako ili uendelee kutusapoti, na imani mtaipenda kutokana na historia inafunza, pia inafundisha, pia inagusa. Pia kingine cha kuambia, tutakuwa tunaposti double. Tutakuwa tunaposti sufuria katika zizzopunch Chaneli yangu, na pia tutakuwa tunaposti hiyo ambayo maiti yangu katika Arafa Film. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia, pia usichoke kutugea sapota yako kama shabiki yetu, kama kipenzi chetu wa ufuatiliaji katika tamthilia zetu. Tunawapenda sana, pia hatuna zawadi ya kuwapa zaidi ya kutengeneza content nzuri na kuwaletea na kuzitazama na kuwafunza na kuwafundisha na kuwaburudisha. Kwa hiyo tunawapenda sana.
Sawa.
Bwana Jibuti! Bwana Jibuti, mbona unataka kukimbia? Una tatizo gani? Dadangu, yule kijana aliyokuambia na matatizo ndio huyu hapa, ambaye ni kijana wangu anayenisaidia shughuli zangu zote za shambani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu umsaidie na umtabirie juu ya matatizo yake, ili tujue kitu gani ambacho kinachomsumbua. Kwa maana kuna muda anaota ndoto za ajabu ajabu sana, tena zinapelekea mpaka kipindi cha mchana. Kwa hiyo nilikuwa naomba umwangalie juu ya utabiri wake tujue kitu gani kinachomsumbua.
Ni kweli utabiri wangu unasema kuwa na matatizo makubwa sana, na kisa kikubwa cha hayo matatizo, aliingiliana na makubaliano na jini wa kike. Walikubaliana vitu vingi sana, hivyo hawezi kumwachia kiurahisi kama anavyofikiria. Na huyo jini wa kike mfano wake kama jini mahaba, na sio rahisi kumsaidia hivi kwa haraka haraka.
Kwa hiyo huyo jini wa kike ambaye unamsemea wewe, ambaye ameingia naye makubaliano, pia ametokea kumpenda, unawezaje kumsaidia juu ya matatizo yake?
Nitamsaidia, hata usijali kakangu kuhusu msaada wangu, ila sio kwa haraka hivi kakaangu, maana nishapajua mnapoishi. Nitakuja tena siku nyingine, nitakuja kumsaidia.
Bosi, yule mdada uliokuja naye umemtoa wapi? Maana yule mdada ulipokuja naye tu hapa, yaani nilivyomuona tu moyo wangu umeshtuka vibaya.